Okay, tupo na Quick Luck, ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika sherehe hizi za Orange Concept. Kwanza hongera sana kwa uitikio wako, ni siku ya wanawake duniani, umeonyesha kuunga mkono jambo hili, hongera sana.
Asante sana na pia hongera kwa wanawake wote dunia nzima. Hii ni siku yenu, sisi tuko hapa kuwatumikia nyinyi na kuwasikiliza. Yeah.
Umeiona nguvu ya wanawake lakini
Tunaijua na tunaifahamu na tunaitambua, ndio maana tuko hapa. Yeah.
kupitia tu tamasha hili dogo lilofanyika, kitu gani ambacho kimekupa hamasa kubwa sana kwa wanawake siku ya leo?
Uthubutu wa kufanya vitu tofauti. Unaona mkuu ya Mami Baby kuanzisha kampeni ya sasa hivi tofauti na mwaka jana ilivyokuwa, kwamba kusaidia mabinti ambao wana tatizo la usikivu ni kitu kikubwa, na namuombea heri kiwe kikubwa zaidi na watu wengi zaidi watokee kuchangia ili tuweze kusaidia mabinti wengi zaidi wenye shida hiyo, tuweze kuwapa unafuu au kuwapa afueni kabisa. Yeah. Yeah.
Okay, tukiachana na suala la kuchangia, lakini tumeona tunzo zimeachiliwa leo. Kwa upande wako, tunzo ipi kwanza ilikuwa na changamoto ilivyotajwa tu pale ukasema tunzo hii kama haijakaa sawa?
Hamna tuzo ambayo haijakaa sawa. Watu wote, washiriki wote ni ambao nawafahamu. Ni watu ambao wanafanya vizuri, ni wakina dada ambao wanajituma na wanafanya sanaa na katika sehemu nyingine nyanja mbalimbali ambao wanafanya best. Katika tuzo niliyoipenda ambayo imechukuliwa leo ni tuzo ya Best Actress ambayo amechukua Mimi Mars, kwa vile nafanya naye kazi kwa ukaribu sana na napenda kazi ambayo anafanya, naona na watu pia wanafurahia, kwa hiyo good work.
Turudi kwenye hip hop bwana Quick Luck, wewe ni mdau wa hip hop. Tumeona kama tuzo ilikuwa na utaya, tuzo ilikuwa na michuano mikali, yani tuzungumzie hapo kwa upande wako.
Kwa tuzo ya hip hop sidhani kama ilikuwa na michuano mikali, maana Rosary kwa mwaka jana mpaka mwaka huu amekuwepo hapa akiachia ngoma na amekuwa relevant, tofauti na Chemical ambaye yuko nje kimasomo kidogo, participation yake imekuwa ndogo kidogo labda kutokana na umbali. So kwa Rosary kupata ni well deserved. Yeah.
Lakini tunaona wasanii wa kike wa upande wa hip hop wanazidi kushika kasi, hata tukisema tunzo tuichanganye na wanaume pia. Wewe leo iko Rosalia na
Unaweza ukapigwa chini wengi tu, inatokea. Kina dada wanachana, wewe walipopanda pale wanaona leo kumekucha. Na unajua napenda hip hop, so yeah, I'm a supporter.
tulimuona akiwa na Frida Amani pale, kwa upande wako wewe.
Unyama, unyama. Wote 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 na appreciate kazi wanaofanya, na ndio maana wako pale wote kwenye category moja, na tumeona wamepanda pamoja, wamefanya kazi pamoja, wamefanya nyimbo ya Dadahood pamoja. Kwa hiyo ni artist ambao wanashirikiana na wanapendana na wanafanya muziki vizuri.
Tunaona sasa hivi tumebase sana kwenye movie Quick Luck.
Yeah, you know, Kaka Full in the building. Yeah.
Kwa muziki bwana mwaka umeanza, lakini tutegemee nini kwa upande wa muziki?
Vikubwa vinakuja. Niko chimbo naandaa album. Na itapokuwa tayari watu wataisikia. So lakini kwa sasa waendelee kuangalia maigizo, waendelee kumwangalia Kaka Full ndani ya Jua Kali.
Movie ina hela zaidi, inalipa zaidi ni?
No, I've invested in music for a long time. Nimeanza as a rapper, nikawa na studio, nimesaidia vijana wenzangu wengine kuwainua wasanii pamoja na maproducer. Kwa sasa hivi unaangalia pia upande mwingine, naandika, ujue naandika historia ya maisha yangu, ndo muda wangu unaishi. Kwa hiyo chochote ambacho naweza kukifanya huwa najitoa kukifanya kwa moyo mmoja, because naandika historia ya ujana wangu sasa hii. This is the time I'm doing it, so I have to do the best of what I can do. So nipo upande huu kwa filamu, naomba mnisupport, naomba muendelee kuangalia, because this is history in the making. I'm writing my history. Be part of it and keep supporting me.
Okay, tumalizie na ile. Kipi ambacho unakiamini katika kupush kazi yako? Yaani kipi ambacho unakiamini sana katika kitu ambacho kinapush kazi yako kuliko chochote?
Kitu ambacho nakiamini sana ni kazi bora, because ni kitu ambacho kitaishi na kitani represent mimi vizuri na kitanipa ubalozi mzuri mbele ya macho ya watu na si vingine. Kwa hiyo kikubwa ambacho huwa napambania kila siku ni kufanya kazi bora ambayo itagusa na kuwapendeza watu. So hicho ndo kikubwa ambacho mimi nasimamia katika sanaa, na umaarufu wangu ni kutokana na kazi, sio mambo mengine.
Kwa hiyo wewe huwaga unawaonaje wasanii ambao wanaamini sana kick katika kupush kazi zao na sio kazi nzuri?
Hiyo ni upande wao. Kwa hiyo siwezi nikawasemea, maana sijui upande huo ukoje, na wala mimi sio mshabiki wa upande huo. Mimi ni mshabiki wa kazi, napenda kazi. So I like working. Yeah.
Okay, thank you.
Yeah, okay.